Waomba tufunge macho.
Let us all close our eyes.
Hakuna mema yajayo kwa bahati mbele za Mungu,
No good things come by good luck.
ni kwa imani, na imani ni kuwa na hakika na mambo yasiyokuwepo.
It is through faith. And faith is to be sure of things you expect.
Ujaliwe moyoni mwako kuona.
Enable your eyes to see.
Imani ni kuona mema,
Faith is seeing good things.
kuamini neno la Mungu linasema yeye alipigwa tuwe na uzima, tena tuwe nao tele.
Believing in the word of God what he says. That he was stripped that we may have life. And again, we should have it in abundance.
Haijalishi shetani ametia changamoto gani, Mungu akujalie moyoni mwako macho yaonayo mema, macho yaonayo amani.
It doesn't matter what challenge the devil has brought. May God enable you in your heart to have eyes that are seeing, eyes that are seeing peace.
Kumuona Mungu ni wa kuokoa.
That seeing God is God of salvation.
Yesu ni mwenye uwezo.
That Jesus is so mighty.
Ujaliwe kuona kesho yako ni ya mema, haijalishi kuna changamoto gani maishani mwako.
That you're unable to see your future is future of good. It doesn't matter what challenges are there in your life, but you have the joy that you get children.
Uone nitazaa, uone nitapata watoto, mimi nikaona sitakufa bila kuona wajukuu.
That I saw that I never die, but I will see the salvation of the Lord.
Leo nimewaona, na nilikuwa wakati huo nina magonjwa kweli, ukiangalia ni ya kuwa nife nizikwe, lakini nikaona uwezo wa Mungu kama anavyosema katika Zaburi 128, nikaona hilo litatimia kwangu.
Today I'm seeing that. And I was at that time, I was suffering severe diseases. I was in fact to die and be buried. But then I saw the mightiness of God. As it says in the book of Psalms, that I saw that will be fulfilled to me.
Utaona wana wa wanao.
That I saw
Kweli uzima sina, ni mashaka, lakini Bwana Mungu akanijalia kuona mema, kuona ufufuo.
truly life was not there. I was in problems. But the Lord God will enable me to see the revival that Jesus resurrected Lazarus.
Yesu aliyefufua Lazaro ameoza siku ya 4.
He was written, rotten in fourth day.
Nikaona uwezo huo utashuka kwangu, na kweli ulishuka kwangu, akaniponya Mungu kwa jina la Yesu.
But then I saw that mightiness, it will all one day come to me. And truly it came to me. And he healed me, that God of in the name of Jesus.
Mpaka leo niko kwa makaratasi, nikaona nitapata nyumba, fedha hizi zitaniondokea,
Up to date. So I also saw that I got a house, and that shanty house went away from me.
na zimeondoka tena, zinazidi kuondoka.
And today it has gone away. And they continue going away.
Si kwa bahati wala si kwa kuamini leo.
It's not by good luck, and it's not by believing today.
Niliamini siku hizo, na ishara zinafanana na wale waaminio.
I believed, and signs follow them that believe.
Wewe unaona nini?
So what are you seeing?
Mwambie Bwana, nipe jicho lionalo uwezo wako Yesu Kristo, uniondolee shaka na hofu, unijalie moyo uonao mema, macho yaonayo mema, roho yaaminio, macho rohoni yaonayo uwezo wako, uniponya shaka, hofu.
You tell the Lord, give me an eye that sees your mightiness, Jesus Christ, and remove me worries and doubts, and enable me a heart that sees the good things, eyes that see good things, a heart that believes, a spiritual eyes that are seeing your mighty, and heal me from doubt and damage.
Baba, ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi, ulianza vyema na ndugu hawa walio hapa, walio nje, kote duniani.
Hallelujah.
Unaona Bwana, ufanyi kazi na mtu mwenye shaka, unafanya kazi na mtu aonaye mema, maana ishara hufuatana na wale waaminio, na imani ni kuona mema yako. Maana Yesu ulisema ishara zinafuatana na wale waaminio. Ponya shaka, umjalie kila mmoja macho ya rohoni yaonayo uwezo wako, ukuu wako Bwana. Kwa shuhuda wanazosikia uwape kuona ufahamu, wapate ufahamu kuona uwezo huo. Wanasikia mengi ya uwezo wako uliotenda, lakini wamenyang'anywa ufahamu wa kuelewa, wa kuamini. Bwana, waajalie fahamu za rohoni, macho ya rohoni yaonayo uwezo wako. Wanasikia shuhuda nyingi zinazoshuhudiwa, lakini wamenyang'anywa ufahamu, macho ya rohoni kuona mema. Jalia kila mmoja ndoa hizo 12. Mwingine anaondoka hapa na wasiwasi, hata anasema mimi sijui nitafanyaje, badala ya kuona mimi nami nitapata. Ponya hofu na shaka, kila mmoja umjalie jicho lionalo mema, lionalo uwezo wako, macho yaonayo ukuu wako, Yesu Kristo Bwana wetu. Sante kutenda. Hebu ndugu mpendwa, uliye hapa, uliye nje, kote duniani, baraka za Mungu, wema wa Mungu, uzima wa Mungu hauji kwa mtu aliyekata tamaa.
My beloved brethren, those are here, those are left streaming everywhere, the blessings of God and goodness of God and the life of God, it doesn't come to somebody who has despaired, who sees no success.
Aonaye hatafaulu. Changamoto ziko, lakini mema yatakujia kadri ya kuona kwako wewe.
Challenges are there, but good things will come according to what you are seeing.
Maana waona Mungu ni wa mema, waona Yesu ni wa kuokoa.
Because you are seeing God is for good things. You are seeing Jesus is for salvation.
Bwana akujalie macho hayo ya rohoni yaonayo mema, yaonayo mema, yaonayo kufaulu.
May the Lord enable to have you that eyes, spiritual eyes that are seeing good things, that are seeing good things, that are seeing success. Let us all pray to God.
Tumuombeni Mungu. Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu.
Angalia, shetani ametia shaka ndani ya watu wako Bwana. Wanaona mengi, wanasikia mengi, lakini wamenyang'anywa macho yaonayo. Fahamu zao zimepumbaa, wanadumu kuona mabaya. Ponya macho yao yaonayo mabaya Bwana. Umjalie kila mmoja macho ya rohoni yaonayo mema Bwana. Hiyo ndiyo imani,
Niamini yale yake.
hiyo ndiyo imani Bwana.
Niyaone yale
Wema wako hauji kwa bahati kwa mwanadamu.
Niyashangilia kwa
Wema wako hauji kwa bahati kwa mwanadamu. Wema wako hauji kwa bahati kwa mwanadamu.
nijalie.
Wema wako hauji kwa bahati kwa mwanadamu. Ni kwa imani, kwa yeye aonaye kuokolewa, kwa yeye aonaye kupata ndiye anapata, kwa yeye anaye kufaulu ndiye unampa kufaulu, kwa yeye aonaye kupona ndiye unamponya Bwana.
Yaonayo mema.
Wewe uliyemuuliza Bartimayo, wataka nikufanyie nini? Asante Baba, nashukuru Mungu wa mwanzilishi. Wote wanaokuja makusanyiko uwape kuona mema, uwape kuona amani, uwape kuona kufaulu, uwape kuona kuzaa na kujaza nchi. Haijalishi amekaa miaka ngapi, unatimiza kwa waonao, unatimiza kwa waonao Baba, unatimiza kwa waonao Baba. Kuombewa kwingi si kitu, lakini kule kuona mema. Sante Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Sante Baba, Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Yesu, ili isiwe bure maombi tunayoombeana kila wakati. Umjalie kila mmoja kuona mema kwa nafsi yake. Umjalie kila mmoja kuona mema kwa nafsi yake, kwa shuhuda anazosikia. Umjalie kipawa hicho, macho yaonayo mema, yaonayo ukuu wako, ulivyodhihirika kwa Ayubu, ulivyodhihirika kwa Yusufu, kubwa kwa mdogo Bwana, ili maombi tunayoombeana yafanye kazi, ufanye kazi mahali penye shaka Bwana. Asante Bwana Yesu, nakushukuru mchungaji wetu. Uthabiti huo uumbike ndani ya kila mmoja, nafsi ya kila mmoja uumbike kuona uwezo wako Bwana. Awe yule akirie mema kwa jina lako. Ni kipawa chako, hatuwezi wenyewe Bwana. Asante Bwana kwa kipawa hicho cha macho yaonayo ukuu wako. Asante Mungu, tunakushukuru. Amen. Amen.
Amen.
Hallelujah. Tunaweza kuombeana kila Jumapili,
We may be praying for another every Sunday,
lakini hiyo si kitu.
but that is nothing.
Ili Mungu afanye kazi na wewe.
For God to work together with you, then are you seeing the good things?
Je, wewe mwenyewe waona mema? Je, wewe mwenyewe waona kupata?
Are you seeing getting something?
Maana kama alifanya kwa yule na akafanya kwa yule, basi wewe mwenyewe tena kando na kuombeana, wewe mwenyewe ujaliwe kule moyoni
Because if we did to that one, and he has done to that one, then praying for another, but you personally be able in your heart to see that I'm going to receive that.
kuona nitapata. Kama alimpa yule rimba
If we gave Rimba, and he gave to that one, then I will also get.
na akafanya kwa yule, basi mimi nami nitapata. Ukijaliwa kuona huko, ndio haya maombi tunaombeana yatafanya kazi.
So if you're unable to have that sight, then the prayers we are praying for another here will do some work.
Hallelujah.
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 Kabisa.
Surely,